Kuhusiana na mswada wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua, ambapo mswada wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua ukiendelea kusikilizwa katika bunge la kitaifa, naibu wa rais ametakiwa angefanya jambo la busara kujiuzulu. Mapema hii leo nimefanya mahojiano naye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Phillip Wanyonyi, ambaye ameelezea kwa kina mchakato mzima wa kumbandua naibu wa rais na athari zake. Na mtazamaji, ujambo pote ulipo na karibu katika mahojiano yetu siku hii ya Jumanne, ambapo tutakuwa tunajaribu tu kuchora taswira rasmi kuhusiana na mswada wa kuweza kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua ambao unajadiliwa katika bunge la kitaifa. Tuone kwamba baada ya kuweza kutoka pale itakuwa inaelekea wapi na ni baadhi ya rasimu gani ambazo zitakuwa zinafuata kuhusiana na mswada ule uliowasilishwa katika bunge na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse. Lakini tuanze kwanza na tunaye Bwana Wanyonyi ambapo tutakuwa tunajadiliana naye kuhusiana na masuala haya. Kwa hivyo Wanyonyi, tutakuwa tunaanza hili swala. Hapo jana tumeweza kumwona naibu wa rais Rigathi Gachagua Akiweza kuzungumza, akiweza kusema kwamba siku ya Jumapili aliweza kusema ikiwa aliweza kukosea anaomba radhi, lakini hapo jana amesema kwamba yeye kuomba radhi si ishara kwamba ameweza kukosea.
Kabisa.
Unaonelea vipi swala hili?
Hilo swala lilikuwa ni la kama la kisiasa, kwa maana mambo ambayo yamepelekwa katika bunge yanajibiwa ukiwa bunge, kwa maana bunge lazima itampea nafasi ya kujibu masuala ambayo yameletwa katika huo mswada. Yale ambayo alifanya jana na siku ya Jumapili akiwa kanisani ni mambo ya kibinafsi pasipo njia ya kumsaidia yeye kukabiliana na huo mswada moja kwa moja. Sasa yale ambayo alikuwa anaongea jana, alikuwa anaambia Wakenya kwa ujumla, na hilo kwa sababu ni swala la kisiasa kumbandua, na yeye ni mwanasiasa. Yote aliyoyaongelea jana ilikuwa ni siasa, kujaribu kuwaelezea Wakenya kwa ufupi wajue yale ambayo pengine yako mahakamani, ambayo yale ambayo ni fikira zake kuhusiana na mswada mzima ambao uko mbele ya bunge. Sasa hilo halinge mnusuru, bali linasaidia wananchi wa form opinion ama wakuwe na mawazo tofauti yanayokubaliana na yeye ama wasiokubaliana na yeye kwa swala lote ya mchakato mzima wa kumbandua katika mamlaka.
Na miongoni mwa masuala ambayo yanahusiana na kuweza kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua mamlakani ni hili swala la ukabila, ambapo linakujia na mahali ambapo aliweza kusema kwamba serikali hii ni ya hisa. Hapo jana akizungumza ameweza kusema wale hata ambao wanamshutumu viongozi wa magharibi akiwemo mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi, Spika Moses Wetangula ni miongoni mwa wale ambao tayari walishapokea mgao wao wa ile ambao ni serikali ya Kenya Kwanza. Labda unahisi kwamba ule mgao ambao Gachagua anaongelea kwamba watu wa mkoa wa Magharibi wameweza kupokea umeweza kuonekana huku Magharibi?
Unajua yale ambayo yeye aliongea sio masuala ambayo yako bungeni, kwa maana waliposema yeye wamemshutumu kwa kukuwa mkabila na kusema kwamba serikali ya Kenya Kwanza ni ya shareholding. Swala la Musalia Mudavadi na Moses Wetangula sio swala ambalo liko mbele ya bunge kujadiliwa. Yeye alikuwa anatusaidia sisi kama wananchi kuelewa yanayojiri, iwapo atatuelezea yanayomkabili katika bunge, ili sisi kama wananchi tufanye maamuzi kama wananchi kuhusiana na yale ambayo yanamkabili, badala ya kuleta watu ambao pengine hawako katika mswada. Na iwapo kama ni kama alikuwa anathibitisha kwamba ni ukweli alisema serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya shares, na akatoa mfano kwamba hizo shares wenzangu kutoka mkoa wa Magharibi wamepewa share yao. Sasa ni vizuri vile vile afafanue zaidi kila mkoa ama kila sehemu ya nchi share zao ziko ngapi na walipewa ngapi, kwa maana yale ambayo alikuwa anaongelea ni ile Kenya Kwanza ilikuwa inafanya wakati wa kampeni. Na unajua mambo ambayo hufanyika wakati wa kampeni na mambo ambayo hufanyika wakati watu wameshika serikali, mambo hayo yote huwa ni mambo tofauti na wakati wa kampeni. Sasa ile mgao wanasema mgao magharibi, sisi kama wakaazi wa sehemu hii hatujaona lolote Musalia Mudavadi ama Wetangula akituletea akisema hizi ndio share zetu katika serikali ya Kenya Kwanza. Sasa yale ni mambo ambayo yeye atafafanua zaidi ili tuelewe, na pengine Wetangula na Mudavadi watueleze zaidi wakijibu yeye, ndipo tuelewe kama kweli serikali ya Kenya Kwanza ni ya shareholding.
Ni mswada ambao tayari uko katika bunge la kitaifa unajadiliwa na wale wabunge. Wabunge watakuwa leo bungeni hadi saa 6 usiku. Inatarajiwa kwamba watakuwa wanapiga kura kuhusiana na mswada ule wa kuweza kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua ama asalie pale bungeni. Naibu rais anahitaji wabunge 117 wapinge hoja ile ya kuweza kumbandua. Unaona kwamba bunge litakuwa linamuokoa Gachagua?
Bunge halitamuokoa Gachagua. Bunge litambandua Gachagua kama naibu wa rais wa taifa la Kenya. Sababu gani? Sababu ya kwanza ni kwamba mswada mzima, mchakato mzima ulipoanza kumbandua, kulikuwa na vigezo ambazo inasema lazima wabunge wakuwe zaidi ya 177. Na tunapoona walioweka sahihi mwanzo walipita karibu wafike wabunge 300, karibu 200 na kitu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba bunge itakuwa ni vigumu kwake kupata wabunge ambao watapinga mswada huo asipanduliwe. Sasa yeye, kulingana na mimi na vile nafanya uchanganuzi wa siasa katika nchi ya Kenya, nina uhakika ya kwamba bunge la kitaifa litambandua na mswada mwenyewe utasonga katika upande wa pili katika seneti kwa mchakato zaidi, kwa maana seneti ndio ina uamuzi wa mwisho katika ubanduzi wake.
Na kabla tujaweza kuelekea katika ile ambayo itakuwa inafanyika katika bunge la seneti, kuna hili swala ambalo limeweza kuibuka kuhusiana na the presidency.
Yes.
Watu wanasema kwamba ikiwa naibu rais Rigathi Gachagua anaweza kuondolewa, basi moja kwa moja waandamane na Rais William Ruto kwa sababu walikuja kama a package.
Kabisa.
Labda ile kwa manufaa ya yule mtazamaji pale nyumbani, presidency inaashiria nini?
Presidency ni jina, ni kama kwa mfano basi iitwe Akamba basi na inabeba watu inapeleka Malaba. Haimaanishi vile inavyoitwa Akamba basi inafanya kazi Akamba. Presidency ni jina. Tiketi ya kupiga kura running mate na president ni wakati inafanya kazi hadi wakati IEBC inatangaza washindi wa kura. Tiketi yenye iliwaleta huwa inaisha nguvu ya kisheria, haiwezi kuwa tena kitu muhimu katika masuala tunapoendelea kama masuala ya accountability ama masuala ya ufisadi ama kufanya makosa. Ni kwa mfano kama wewe umesaliwa watoto mapacha kwa mama mmoja, mama amepepa mimba ya watoto wawili. Watoto wanapozaliwa wawili, wakati hao watoto wanakuja kwa tiketi moja ya mimba ya mama mmoja, lakini wanapokuwa wanakuwa watu tofauti, kwa maana kila mtu akifanya makosa anashikwa peke yake, hawezi shikwa ati kwa sababu wamezaliwa na mama mmoja ama ni mapacha. Sasa wao kuwa mapacha ni kuingia, lakini walipoingia wakakuwa watu tofauti kulingana na majukumu yao. Mwingine akakuwa msaidizi wa mwingine, mwingine akakuwa ndio rais. Na kura zilizopigwa zilikuwa zinapigwa kwa rais, asikakuwa zinapigwa kwa naibu wa rais. Hakuna IEBC ilitangaza kura za naibu wa rais na kura za rais afu zikawekwa pamoja. Sasa swala la kusema pengine wanabanduliwa pamoja halipo kisheria, halipo popote kisheria, kwa sababu sheria inapata makosa mtu kibinafsi. Wewe saa hii ukiiba kuku utashtakiwa kama mwizi wa kuku kivyako, sitashtakiwa na wewe ati kwa sababu pengine sisi ni tikiti moja ama ni jamii moja ama tumetoka katika mama mmoja.
Kwa hivyo Wakenya wakitaka kumbandua Rais William Ruto itabidi wawasilishe mswada tofauti.
Sasa swala hilo kabisa kabisa, na Wakenya wana jukumu muhimu kwa sasa hivi waweze kumpandua naibu wa rais ili wakuwe na uwezo ya kumbandua rais mwenyewe, kwa maana watakuwa na precedence reference ya kusema hata tumembandua naibu wa rais na sheria zetu zinafanya kazi kulingana na references. Sasa Wakenya saa hii wakifaulu kumbandua naibu wa rais katika nyadhifa hiyo, Wakenya watakuwa wameenda level ingine ya accountability na kushika accountability viongozi wao, wala ambao watapatikana kwa makosa yoyote, ikuwe ya matamushi mabaya ya uchochezi, ikuwe ni ufisadi, watakuwa na uwezo ya kuwabandua kutoka ofisini, akiwemo rais mwenyewe. Wakenya wakitaka kumuondoa rais, wanamuondoa rais kibinafsi, waanzishe mswada iende bungeni vile ilivyo, wambandue naibu wa rais. Vigezo ambaye inampandua naibu wa rais ni zile zile ambazo vile vile zinaweza kumpandua rais mwenyewe. Lakini kwa sasa hivi yule ambayo ako mbele ya bunge kwa kumbandua ni naibu.
Ni naibu.
sio rais.
Kwa hivyo tukiendelea na pale ya kubanduliwa kwake naibu wa rais Rigathi Gachagua, ulikuwa umetuarifu kwamba baada ya bunge kuweza kupiga kura wakubali kuweza kumbandua, mswada ule moja kwa moja utakuwa unaelekea katika bunge la seneti.
Kabisa.
Nini itafanyika katika seneti?
Katika seneti vile vile, wakati mswada huo utawafikia, itaonekana ni kwamba mswada huo haujakuwa mahali popote, utakuwa umeingia katika seneti kwa upya. Unaanza inakuja kama sasa mswada mpya ambaye imekuja mbele yake, na wao watakuwa wanaangalia iwapo bunge la kitaifa liliafiki vigezo ambavyo vimeweka kikatiba na kisheria kumbandua katika nyadhifa naibu wa rais. Vile vile wataangalia iwapo naibu wa rais alipewa muda wa kutosha kujitetea ama kujieleza mbele ya bunge, na yale maamuzi ambayo bunge imefanya vile vile yamefuata utaratibu na sheria za bunge, sheria za nchi na pia katiba ya nchi. Ndipo wao vile vile wataujadili mswada huo kama vile mswada huo haujakuwa mahali popote. Pia waangalie vigezo za kisheria, mswada mwenyewe, yale ambayo wamemshutumu yameambatana na sheria na katiba ya nchi, sheria za bunge, sheria za kawaida zinazolinda mwananchi yeyote wa kawaida au la. Na vile vile wao pia watapea nafasi naibu wa rais nafasi ya kwenda mbele yao vile vile kujitetea kulingana na shutuma ambazo zimewekwa mbele yake ama zimepelekwa dhidi ya naibu wa rais. Ajieleza, apewe nafasi ya kujieleza, kwa sababu katiba yetu inatoa nafasi kwa mtu yoyote kujieleza na kutendewa haki. Sasa seneti ni ya mwisho katika maamuzi hayo. Uamuzi wa seneti ndio uamuzi utakaombandua naibu wa rais. Uamuzi wa bunge hauwezi, unambandua, lakini sio wa mwisho. Wa mwisho ni seneti.
Naam. Kwa hivyo bunge likimbandua, seneti limuidhinishe, naibu wa rais atasalia kuwa naibu wa rais.
Atasalia kuwa naibu wa rais.
Naam.
Yeah.
Na ikiwa seneti ikubaliane kwamba itakuwa inambandua naibu wa rais Rigathi Gachagua, Rais William Ruto atakuwa na jukumu la kuweza kumchagua naibu wa rais mwingine.
Kabisa, kabisa.
Katiba inampa muda gani?
Katiba haimpi muda ya kuchagua naibu wa rais. Inawacha sehemu hiyo ikakuwa wazi kwamba anaweza chagua wakati wowote. Lakini swala ambalo ndio mjadala mkubwa kwa sasa hivi na Wakenya nimeona wakijadiliana, iwapo kulingana na mimi, rais anapomnominate ama mselect mtu ambaye anakuwa naibu wake baada ya hiyo kiti kuwa wazi, lazima awazilishe jina lake katika IEBC.
Naam.
Kwa maana IEBC ndio ina uwezo ya kutathmini yule mtu ambaye anaweza kuwa MCA, mbunge, seneta, naibu wa rais na rais.
Naam.
Ile nomination ndio wa nominate na umpe certificate of nomination, ndipo awashirishwe katika bunge kwa mchakato wa vetting ama kumchunguza.
Lakini tukiona pale
Lakini iwapo hatuna IEBC, hatuna IEBC, sasa swala hili inamaanisha ya kwamba huenda siwezi kuwa na uhakika, lakini huenda kiti cha naibu wa rais kikasalia wazi kwa muda mrefu zaidi pasipo matarajio ya Wakenya.
na hatuna IEBC itakuwaje?
Kwa maana yes,
So kwa hivyo naibu rais akibanduliwa hadi wakati ambapo IEBC itaundwa upya ndio naibu wa rais mwingine achaguliwe.
kabisa kabisa, kwa sababu huwezi fanya mtu apewe kiti kila ambacho IEBC haijahusika, na IEBC ndio ina jukumu la kipekee ya kujua kama mtu huyu anafaa nyadhifa hiyo ama la. Sasa lazima IEBC ihusike katika mchakato huu wa kumchagua naibu wa rais mpya, ambaye kwa maana naibu wa rais ni msaidizi wa rais, na rais pia bado ana uwezo ya kuweka majukumu hayo kwa mtu mwingine yoyote katika serikali, haswa wale cabinet ministers wake na wakuu wengine katika serikali, akawapea hayo majukumu pasipo kutangaza kwamba majukumu haya ni ya naibu ya rais ama wewe ni naibu wa rais.
Kwa hivyo anaweza mpatia mtu mwingine majukumu ya naibu wa rais, lakini asitangaze wazi kwamba huyu ndiye naibu wa rais.
Yes, kabisa kabisa kabisa, kwa maana sheria inampea hiyo nafasi, kwa maana huyu ni msaidizi wake, ni kama mtu na bibi wake ama msaidizi katika boma wa kukusaidia kufyeka, kukamua ng'ombe.
Naam.
Wewe ndio na yeye mpea majukumu, na iwapo yule msaidizi wa kawaida hayuko, ukaangalia mfanyikazi mwingine ambaye anaangalia ng'ombe akuja angalie sehemu ya lango na kitu kama hiyo. Sasa ni rais ndiye ana hilo jukumu Anaweza pea majukumu hayo mtu mwingine. Na ukiangalia serikali ya Kenya Kwanza na ukichunguza kwa undani, unapata ya kwamba majukumu yaliyokuwa ya naibu wa rais mengi walipeanwa mbeleni.
Naam.
Huyu mkuu wa mawaziri kuna majukumu ambayo anatekeleza ambayo ni majukumu ya naibu wa rais.
Kwa baraza la mawaziri. Naam.
Na sasa inaonyesha ya kwamba naibu wa rais mchakato wa kumbandua ulianza kitambo, ni yeye tu ndio hakukuwa makini pengine kusikiza ground na siasa ambazo zilikuwa naenda.
Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa ikiwa naibu wa rais atabanduliwa kabla rais kumchagua naibu mwingine, Musalia Mudavadi atakuwa anashikilia wadhifa ule.
Kabisa kabisa, hatakuwa anashikilia nini nyadhifa moja kwa moja, atakuwa anaendelea na kazi yake vile kama cabinet, prime cabinet minister, but majukumu kiundani kama kukaribisha rais, kukaribisha wageni wa rais na mambo kama hayo.
Naam.
Na lazima ujue ya kwamba rais pia ana uwezo ya kufanya majukumu ya naibu wake yeye mwenyewe pasipokuwa na naibu. Hakuna sheria inayolazimisha lazima akuwe na naibu wa rais, but sheria zetu, alipoingia kwa uongozi alikuwa na naibu, na kwa sababu mbalimbali za kisheria, kwa maana sheria inapeana sababu ya naibu wa rais kuondoka.
Naam.
Anaweza kuwa pengine ameaga kwa bahati mbaya, akuwe mgonjwa, asikuwe na uwezo wa kutekeleza majukumu yake, na vile vile pengine aresign ama akuwe impeached kama vile inavyofanyika kwa sasa hivi.
Naam.
Sasa anapoondoka ameondoka, na naibu wa rais, Senate ikimaliza ikimwachia majukumu yake, atasalia kuwa naibu wa rais. Senate ikikubaliana kwamba na mswada iseme akuwe impeached, naibu wa rais atakuwa impeached, na sehemu pengine anaweza kimbia tena ili ni katika mahakama, na mahakama pia nayo itakuwa inaangalia mchakato mzima iwapo bunge zote mbili zilifuata sheria na vigezo ambazo zimewekwa kikatiba, na kama sheria ilipewa, na kama naibu wa rais pia alipewa haki na nafasi ya kujitetea na kujieleza, na iwapo masuala ambayo yalijadiliwa ni ukweli yanampandua katika ofisi.
Katika mahakama.
Sasa mahakama itamsaidia, but mahakama haitamsaidia kwa kipindi kirefu. Mahakama kipindi chake cha usaidizi ni kifupi mno, huenda kikakuwa kirefu, lakini ukasalia katika hali hiyo, usitekeleze majukumu yako kama naibu rais, lakini ukakuwa unaamkia mahakamani kila siku ukitetea na chifa yako, huku rais na serikali yake wakiendelea na shughuli zao kama kawaida.
Naam. Naam. Kwa hivyo tukimalizia tu, tuseme sasa kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua hajaweza kubanduliwa, mchakato huu wote umeenda na kisha hatimaye uamuzi wa mwisho ni kwamba hafai kubanduliwa.
Yes.
Ameweza kurejea pale afisini kuweza kuhudumu kama naibu wa rais taifa la Kenya. Je, watakuwa wanafanya kazi vipi na Rais William Ruto na wabunge hawa wote, kubaliwa kwamba wabunge hawa wote walimtaka aondoke?
Yes. Itakuwa ni vigumu kwa sababu atakuwa lazima ujue ya kwamba kitu ya kwanza, naibu wa rais ni msaidizi wa rais. Yule ambaye anampea majukumu ni rais mwenyewe. Hana majukumu moja kwa moja kama naibu wa rais. Kisheria inasema yeye ni msaidizi wa naibu. Sasa wewe ukiwa msaidizi wa mtu, huyo mtu ndiye anakupea majukumu yako ya kila siku. Kitu ambacho atakuja kufanya, atasalia kwa ofisi, ataenda kwa ofisi, atakuwa na magari yote na kila kitu na mshahara yake, lakini atakuwa anakaa kwa ofisi yake ya unaibu akisoma magazeti na akienda kufanya siasa polepole. Hizo vitu zote atafanya, lakini majukumu huenda rais hatakuwa anampea kwa maana wamekosana.
Naam.
Mawaziri vile vile, yeye anatakana kukaa kwa kikao cha mawaziri. Hata wakati mwingine pengine wanapo mawaziri kukaa, huenda wasimwambie kikao kiko na akose kuenda katika kikao. Mambo hayo yatakuwa yanafanyika kwa maana uhusiano katika siasa kuna mambo mawili ambayo hujitokeza.
Kwa hiyo
Unakuwa rafiki wa siasa ama adui wa siasa. Sasa wakati wote wewe sio rafiki wa siasa, hautakikani hapo, umuhimu wako umeisha, unatakana unajipea shughuli. Sasa yeye atazalia, lakini atazalia kama adui, ako kwa serikali lakini adui wa serikali. Sasa ako upinzani.
au kwa serikali lakini ako upinzani.
Sasa hatakuwa anapewa jukumu la kiserikali atekeleze majukumu ya kiserikali kwa sababu haaminiki. Ni kwa sababu yeye ni adui wa serikali, pengine atakuwa anashirikiana na watu wa upinzani. Sasa hawawezi wakampea majukumu yote ambayo yanatakana kutekelezwa na naibu wa rais, bali watamuona kama adui ndani ya serikali. Sasa wafanyikazi wa serikali wengi Hawatakuwa wanamuona, na uliona pale nyuma akinyimwa ndege ya usafiri. Sasa mambo kama hayo yatakuwa yanajitokeza na itakuwa mambo ya kawaida. Sasa swala hili ni swala la kisiasa, sio swala la sheria. Ukasema pengine mahakama itakusaidia. Mahakama itakusaidia usalie, lakini swala lenyewe ni swala la kisiasa, linatatuliwa kisiasa, sio kisheria. Sasa naibu rais anapoenda mahakamani, mahakama itamsaidia, lakini lazima ujue ya kwamba mchakato mzima ni wa siasa na wanasiasa ndio wanafanya kazi yao ya kisiasa. Sasa suluhu kwa shida yake ni siasa, sio sheria. Sheria haiendi ikamsaidia, kwa maana hata kupiga kura katika bunge watapiga kura kulingana na kila kipengele, na bunge hata kama hawatampata na makosa lazima watapiga kura. Kura ni mchakato wa siasa, na kura itamwangusha hata kama hana makosa, hata kama ajitetea ashinde kesi vipi, bora waende kwa kura, itamaanisha kwamba kura ndiye itamwangusha ama imwache.
Hata kama atajitetea Na
Kwa swala hili ni la kisiasa.
La mwisho ni kwamba ikiwa atabanduliwa, athari zake ni gani?
Yes. Athari zake za kubanduliwa ni kwamba atakuwa na uwezo sasa ya kumobilize watu wa upinzani dhidi ya serikali, kwa maana yeye atakuwa ameenda sasa upinzani. Sasa kazi yake, athari kwa serikali ni kwamba lazima wakuwe na uwezo ya kustahimili mawimbi ya kisiasa ambayo yatakuja kutoka eneo la kati na Kenya kwa ujumla kwa sababu ya kubanduliwa kwa naibu wa rais.
Na athari kwa Gachagua?
Athari kwa Gachagua ni kwamba atakuwa ameshukishwa hadhi ya kisiasa kitaifa, kwa maana kwanza ameonekana kama ni mtu wa eneo moja na ni mtetezi ya jamii moja kati ya jamii zaidi ya 40 ya Wakenya. Sasa athari kwake ni kwamba Wakenya wengine watamtazama vitofauti sana, watamuona kama yeye ni mtu wa ukabila, yeye ni mfisadi, yeye ni mtu ambaye amebanduliwa. Ni kama wewe umeshtakiwa mahakamani, hauna ile uwezo tena katika jamii ya kujieleza waziwazi. Sasa hiyo ndio hatari upande wake, itampunguzia nguvu za kisiasa.
Kushikilia nafasi yote ya umma?
Hawezi kubaliwa kushikilia kulingana na katiba yetu chapter 6. Akibanduliwa kama naibu wa rais hatawahi kuombea kiti cha urais katika taifa la Kenya na hata pengine popote, na vile vile hatakuwa na uwezo ya kushikilia nyadhifa kubwa katika serikalini, kwa sababu akienda vetting watamuuliza, wewe mbona ulibanduliwa? Vigezo vilizo vikabandua ni kwamba ulikuwa mkabila, ulikuwa mfisadi, na kiti ambacho unaenda kukalia ni kiti muhimu sana katika taifa. Sasa akibanduliwa kulingana na impeachment atakuwa amenyimwa kushikilia nyadhifa yoyote mbeleni katika serikali.
Na mtazamaji, uamuzi ambao utachukuliwa katika bunge, whether akawatambandua naibu rais Rigathi Gachagua ama atakuwa anasalia pale kuhudumu kama naibu wa rais, itakuwa ni mwamko mpya wa siasa katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Bradford Amure, endelea kutazama runinga ya Magharibi.